Tutaandika hivi: njia za kuwa, nitatumia neno mchungaji msaidizi mwenye mafanikio. Nashukuru wengi wetu hapa ni wahubiri hapa, si ndio eh? Si wengi hapa sisi ni wahubiri eh? Wengi wenye tuko hapa, si ndio?
Yes, sir.
Si ndio chameni?
Yes, sir.
Eh. So tunaandika nini? Njia za kuwa mchungaji msaidizi mwenye mafanikio. Mnaweza andika ways to be a successful assistant pastor. Ways to be a successful assistant pastor. So hiyo ni kalikeji na kanyongeza ambapo katakujenga kweli, katakusaidia mahali. Number one, uaminifu. Nimesema ways to be successful assistant pastor.
Kiswahili.
Eh?
Kiswahili.
Nini hiyo?
Na Kiswahili.
Oh, Kiswahili. Njia za kuwa mchungaji msaidizi mwenye mafanikio. Njia za kuwa mchungaji msaidizi mwenye mafanikio. Tunajifunza sisi ni viongozi.
Yes, sir.
Tunafanya kazi chini ya mchungaji.
Yes, sir.
Amen. So, njia ya kwanza ni uaminifu. Njia ya kwanza ni uaminifu. Loyalty. Ama unaweza andika loyalty. Uaminifu. Uaminifu. Manake simama kwa uaminifu na mchungaji wako na maono aliyo nayo. Au unaweza sema stand faithfully with your pastor and vision. Stand faithfully with your pastor and vision. Simama kwa uaminifu. Simama kwa uaminifu na mchungaji wako na maono. Kuna kitabu inaitwa Ecclesiastics. Hebu tusomee Ecclesiastics, ndio Mhubiri.
Yes, sir.
Tusomee Mhubiri 4:9-10. Inasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. 9 mpaka 10.
Nasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Yes.
10. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamwinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua.
Yes. Kwani hatari kuwa peke yako, si ndio? Number 2, kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu. Be humble. Be humble. Be humble. Kuwa mnyenyekevu. Kumbuka kwamba uongozi huanza na utumishi. Uongozi huanza na utumishi. Manake jinyenyekeze mbele za Bwana naye atakuinua. Jinyenyekeze mbele za Bwana naye atakuinua. Humble yourself in the sight of the Lord and he shall lift you up. Leadership begins with servanthood. So humble yourself.
In the sight of the Lord, and he shall lift you up. James chapter 4:10. James 4:10. Iko kwa hiyo be humble, kunyenyekea, kuwa mnyenyekevu. So tunaangalia ni njia za kufanya nini? Za kuwa mchungaji msaidizi mwenye mafanikio.
Mchungaji msaidizi mwenye mafanikio.
So unajua kuna wengi ambao kuna viongozi, kuna assistant pastors ambao haya mambo hayamo ndani yao, si ndio?
Yes, sir.
Maanake watasababisha kazi ya mchungaji iwe ngumu, si ndio eh? Iwe ngumu. Hebu tusomee Yakobo 4:10.
Yakobo 4:10. Jidhilini mbele za Bwana, jidhilini
Jidhilini, jinyenyekesheni.
mbele za Bwana, naye atawakuza.
Yes. So ukinyenyekea, so utanyenyekeaje mbele za Bwana?
Kunyenyekea chini ya mchungaji.
Kunyenyekea chini ya mchungaji wako, si ndio eh?
Yes, sir.
Number 3, hiyo ndaisema kwa Kisungu. Be spiritual, Be spiritually sound. Be spiritually sound. Be spiritual sound. Manake tumisha maisha madhubuti ya maombi. Manake uwe na maisha ya maombi. Si tu maisha unaomba tu leo, ni maisha mwendelezo ya maombi manake. Ama tunaweza tukasema maintain a strong prayer and word life, word life, word life. Yaani uwe na maisha ya neno pia ndani yako. Utumishe maisha ya maombi na neno. Tunaweza tukasema hivyo. Tumisha maisha madhubuti ya maombi na neno. So ukitaka kuwa kiongozi mzuri mwenye mafanikio, anafaa atumishe nini? Maisha ya maombi na nini? Na neno.
Na neno.
So hakuna vile utakwepa maombi na neno. Hakuna vile. Na ukiona tu mtu ameanza kukwepa maombi na neno, kiwango kimeanza kuumana.
Ana afya ya kiroho. Hiyo ni spiritually sound. Ni afya ya kiroho.
Yeah. Alafu jifunze kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Jifunze kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Hiyo ni point ingine.
Iko tu chini ya hiyo. Ile nani anasema show yourself approved unto God. Timotheo wa pili 2:15.
Timotheo wa pili 2 mstari wa 15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Yes. Yes. Yeah. So jifunza kabisa hivyo hivyo. So number 4, tunaenda number 4. Number 4, be available. Be available. Kiongozi ambaye hapatikani, my friend. Kopala. Be available. Patikana. Patikana. Be available. Your presence is a ministry in itself. Yaani tu uwepo wako ni huduma yenyewe.
Uwepo wako ni huduma yenyewe. Uwepo wako ni huduma yenyewe. Your presence is a ministry in itself. Hebu soma Isaya 6:8.
Isaya 6 mstari wa 8 anasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa nitume. Mimi hapa nitume mimi.
Sasa Matthew, utasemaje, utatumwaje wakati huo?
Sorry.
Sasa mwenyewe upatikani, lakini unataka utumike. Si wale wanatumiwa ni wale wanakuwa available.
Yes, sir.
Wale wanatumwa ni wale wako available.
Available.
Always teachable. Always teachable.
Point nyingine.
Ya, hiyo ni point nyingine ya 5. Yaani uwe mtu wa kufundishwa. Yaani kuwa mtu wa kufundishika. Uwe mtu wa kufundishika. Kuwa kiongozi ambaye ana kiongozi mwenye mafanikio, manake awe wa kufundishika. Awe wa kufundishika. Kwa Kisungu tunaweza tukasema always remain open to correction. Always remain open to correction. Remain to correction. Ama tuseme kwamba daima kubali wasi kwa marekebisho. Yaani kubali daima, uwe mtu wa kukubali kurekebishwa, si ndio?
Yes, sir.
Kukua mtu wa yaani kubali uwe mtu wa kurekebishwa, kusahihishwa. Kusahihishwa. Unajua wakati mwingine wakati mtu anasahihishwa, wengine huwa wanaona kwamba wanachukiwa. Utakuwaje kiongozi mzuri wakati hutaki masahihisho? Daima kuwa mtu wa kukubali masahihisho. So daima kubaki wazi kwa marekebisho. Mithali 9:9. Mithali 9:9.
Mithali 9 mstari wa 9. Sema, mwelimishe mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima. Fundisha mwenye haki, naye atazidi kuwa na elimu.
Amen. So tunaenda number 6, eh?
Yes, sir.
Number 6 ni kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu.
Number 1.
O, number 1 tulisema?
Uaminifu.
1 tulisema hiyo, eh?
Yeah.
Kiingereza, aha. What is loyalty?
Loyalty. Inatumia tu neno uaminifu, ingawaje neno uaminifu kwa Kiswahili imepunguza uzito hiyo neno loyalty kwa Kizungu, but inatumia tu neno uaminifu kwa Kiswahili.
Yeah. Na trustworthy.
Kuaminika.
Yeah, hiyo. Number 6, P, trustworthy. Be trustworthy.
Aminika.
Be trustworthy, eh?
Aminika.
Uwe mtu wa kuaminika. Ni hivyo, eh?
Yeah.
Maanake shughulikia majukumu kwa uadilifu au kwa uaminifu. Yaani wakati umepewa majukumu, tendea kazi yenyewe vizuri. Fanya kwa uaminifu.
Kama umeambiwa fanya leo, unafanya leo, usikuja kufanya kesho jamani. Shughulikia majukumu kwa uadilifu. Yaani yale majukumu ambayo yanakuwa umepewa na kiongozi wako yafanyie, fanya vile alitaka, si ndio?
Yes.
Fanya vile ambavyo alitaka. Wakorintho wa kwanza 2:4, 4:2.
Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 2 anasema hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
2. So kuna wale ambao hebu rudia tena.
Anasema hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Ndio mtu aonekane kuwa. So jaribu kufanya sawa sawa na kile ambacho umeagizwa kufanya. Tunaenda namba 7.
Yeah.
Be a problem solver. Be a problem solver. Be a problem solver. Mtu wa kutatua matatizo. Pia kuna viongozi wengine mshirika akileta jambo kwake ndiye anatia chumvi.
Mm.
Na mshirika anakuuliza hii ibada inakaa sana.
Mm. Mm. Mm.
Alafu wewe unamwambia hata mimi sijapendelea huo mfumo. Badala umake sure kwamba umemsaidia ili aone uzuri wa kuwepo kwenye ibada na kufundishwa muda mrefu, si ndio?
Yes.
Wewe unaanza kumfanya mpaka ajione kabisa hata wewe upendi hicho kitu. Utakuwa una solve problem kweli?
Hapana.
Wewe ni mtatua matatizo?
Wewe ndio tatizo.
Unahitaji ulete solution. Wakati kuna problem imetokea, unatarajiwa kuleta nini?
Suluhisho.
Suluhisho. Si ndio unatia chumvi kweli kweli kwa vidonda. Usio mtu wa kucomplain. Maanake sasa kama mtu ona mtu ameleta tatizo kwako, alafu wewe ndio una complain sawa sawa na yeye, badala kuwa problem solver, si ndio?
Mm.
Badala ya kutatua hilo tatizo, wewe ndio kulalamika. Yaani si ameleta malalamishi, wewe ndio unalalamika pia. Sasa nani atasaidia mwingine? Sasa unataka kumfanya kiongozi mkubwa mkuu aonekane, malizia mwenyewe. Unakumbuka Jethro, maagizo ya Jethro nini? Maelekezo ni maelekezo ama nini kila aliambia Musa?
Ya maelekezo.
Achakue ndio wa solve problem, si ndio?
Viongozi. Yeah.
So Musa anaambiwa achakue tu kweli. Achakue watu ambao anajua wata solve problem.
Yeah.
Zikiwa zimekuwa zimewashinda ndio watamtafuta Musa. Inakuja zikitembea hivyo mpaka sifikie Musa kama zitakuwa ziko juu sana. Exodus 18:21 mpaka 22. Tunamaliza hiyo, hata si mingi. Exodus tumesema 18:21 mpaka 22.
Kutoka 18:21 anasema zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu,
Watu walio na uwezo. So hao ni viongozi,
watu wa kweli,
Watu wa kweli, wakomavu kweli kweli,
wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao, wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50
So kuna, unaona
na wakuu wa 10.
So kuna wa makumi wanaenda kwa wa hamsini, wa hamsini wanaenda kwa mamia, si ndio?
Yeah.
Wa mamia wanaenda kwa maelfu.
Maelfu.
Kama imeshindikana sasa itaenda wapi?
Kwa Musa.
Musa. Imekaa sawa?
Yes, sir.
Ulikuwa umemaliza kusoma?
22.
Ehe.
Nao waamue watu hawa siku zote.
Yes.
Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno ndogo wataliamua wenyewe.
Umeelewa?
Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe.
Tuko pamoja kwa hilo. So ukitaka kuwa mtu wa kiongozi mwenye mafanikio, maanake anafaa mtu wa kutatua matatizo anapokuwa pia anajitokeza katika maisha yetu ama katika huduma. Usiharibu badala ya kutengeneza. So number 8, be supportive.
Yes, sir.
Be supportive. Kuwa msaada. Kuwa msaada. Kuwa msaada. Tetea na uinue mikono ya mchungaji wako. Mliona kina alikuwa nani? Haruni na nani waliinua mikono ya Musa?
Haruni na Huri,
Ya, Haruni na Huri waliinua mikono ya Musa. Manake unatetea na kufanya nini? Kuinua mikono ya mchungaji wako.
mchungaji.
Kutoka 17:12.
Kutoka 17 mstari wa 12, anasema lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, bali wakatoa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
So kwa Kisungu ni defend and uphold your pastor's hands.
Mchungaji mmoja alisema wengine badala ya kuinua mikono ya mchungaji wao wananusa makwapa.
Ananusa makwapa. Wanafanya hivyo. Si hao ndio wanaangalia vitu ndogo ndogo ambavyo vinajitokeza kanisani. Anaangalia hii pulpit, yani vile tu naona iko mzuri hivi. Anaangalia tu. Yani kuna mtu kazi yake ni kuangalia pande ya negative. Wakati mambo positive yapo hawezi comment. Mambo positive naongelea mambo mazuri. Hapa hawezi comment. Lakini ataangalia kile ambacho ni negative.
Negative.
Hicho ni wa kwanza kucomment na kuuliza maswali. Na akiongea si, unajua kuna yule anaweza ongea kwa kama yani kuna yule anaweza ongea kuhusu stairs kwa namna ya yani alipendelea, ningependelea. Lakini unajua kuna yule anaongea
Mlikaa mlifanya dhambi.
ya yani kama ni yani mumekosa. Mumekosa. Yani hiyo kitu inakuwa ni kama imemkwasa na inaweza mkwasa mwaka mzima.
Ananusa makwapa.
Huyu anakuwa ananusa makwapa. Ainui mikono ya mchungaji. Kwa sababu je, badala ya kumuinua mchungaji unamtitimiza. Atitimia kabisa. Unaona, ashindwe mpaka kufanya kazi. So be supportive, be supportive. Number 9. Number 9. Number 9. Number 9 iko wapi? Manake number 9 tunaongelea number 9 manake unapepa yale maono, unamsaidia mchungaji kupepa yale maono. Yale maono lazima pia na wewe uyapepe kwa mziko. Yale maono unayapepa kwa mziko.
Manake run with the ministry visions. Usilete maono mengine ndani ya yale maono ambayo yapo. Run with the ministry visions, vision. Manake unatembea na maono ya
Huduma.
ile huduma, si ndio eh?
Sawa.
So unajua kuna wale wanaleta maono yao pia ndani ya maono yaliyopo, ya analeta yake mengine eh? Na si unajua hatujaona mambo bado. Tutapata wachungaji ama unafikiri watakuwa wanakuja wakiwa washirika wanaokoka tu. Kuna wale watakuja wamekaa kwa huduma miaka 20, miaka 30, amebeba Biblia imejaa kichwa hivi. So akiingia naye pia anataka kutafuta nini? Anaingisha maono ambayo maybe amejaribu ya kafei. Sasa amepata mahali pako. So ukitaka kuwa kiongozi mzuri, kiongozi wa manufaa, maanake akimbia na maono ya huduma ule, si ndio?
Yes.
Unatembea katika maono yale na kutembea ndani yake, kuyaendesha. Usianze kuleta mengine ndani yake. Namba 10, kuwa na upendo. Kuwa na upendo. Be loving. Be loving. Kuwa na upendo. Kuwa na upendo. So kiongozi anafaa kuwe na upendo. Hata wakati anarekebisha, anatoa masahihisho, anarekebisha mambo, anafaa afanye hivyo kwa upendo, si ndio? Afanye hivyo kwa upendo, sio kwa ukali na mahasira na machungu. Kanisa inaendeshwa kwa upendo. So ukitaka sasa for example Matthew, umepewa watu kuangalia, alafu unawarule kwa hasira, unawapea majina, eh? Na watusi kweli kweli. Nyinyi hata mmenichokesha, nitawarudisha tu kwa mchungaji apambane na nyinyi, ndiye anawaweza nyinyi. Kuwa mtu wa upendo. Tunza kundi kwa dhati. Tunza kundi kwa dhati. Kundi ambalo umepewa litunze kwa uaminifu, litunze kwa dhati. Tunza kundi kwa dhati. Petero, 1 Peter 5:2. Hebu soma hiyo. 1 Peter 1:5-2.
Waraka wa kwanza wa Petro 2 5:2. 5 mstari wa pili. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
Tunaenda namba
Number 11.
Number 11. Number 11. Be productive. Be productive. Be productive. Manake be fruitful. Be fruitful and let nothing fail in your hands. Number 11, be productive. Chini yake tunaongelea nini? Be fruitful and let nothing fail in your hands. Unajua ni vibaya sana, unapewa kundi linakushinda, unapewa hii inakushinda, unapewa hii inakushinda. Kila kitu kina fail kwa mikono yako. Utakuwa kiongozi utaaminika na mchungaji kweli? Mati, utaaminika?
Si nyinyi kuna viongozi hapa, mko hapa nyinyi.
Mm.
So wakati maybe umeshikana alafu umemwambia mwingine kwamba achia mmoja kwamba make sure mimi naenda, make sure kwamba utafanya hivi na hivi na hivi na hivi. So wakati utaenda unarudi, anakwambia hata sikufaulu. Watu walienda wote, walienda ukiwa wapi? Maana wewe ndio ulikuwa washike kabla hawajaenda, wakalishe, waambie kwanza tumalize assignment ambayo nimepewa na mchungaji ama na kiongozi wangu. Tuko pamoja?
Yes, sir.
Eh? Ni hatari by the way. Wakati unapewa kazi alafu inaanguka mikononi mwako, ina fail. Alafu utakuwa kweli, utakuwa mtu wa kuleta, utakuwa mtu wa mafanikio au wa manufaa kwa kiongozi wako kweli? Hata Mungu amekupa majukumu alafu imefeli mikononi mwako. Kama Nuhu. Kapika laana, songa na mbele. Kwani iko nini? Be productive. Be fruitful. Saa matunda bwana. Usikubali chochote ku fail kwenye mikono yako. Chochote ambacho kinakuwa kimeaminiwa kwenye mikono yako, una make sure kimesaa, si ndio? Kimefanikiwa. Si ndio Margaret? Sasa unaona kila mtu ana bidii. Kiongozi ana bidii. Sana sana wakati umepewa majukumu. Kuwa ni kama tukuja hapa tukuta hapajasafishwa, kuna uchafu, vitambaa zimekaa tu hivi hivi. Na kuna mtu hapo. Sasa tunapanga kutengeneza jikoni, Mungu akitujalia. Alafu tukuta tena sufuria zimekaa hapa, zimekaa hapa, vitu zimekaa huku, hakuna maji jikoni. Hey. Haya. So kuwa nini? Productive. Uwe fruitful, si ndio eh? Number 12, have capacity. Have capacity. Uwe na uwezo. Uwe na uwezo. Have capacity. Manake you can manage challenges. You can manage challenges. Uwe na ule uwezo wakati challenges zinakuja, uwe unaweza manage. Si ati challenges zikija zimepita na wewe. Challenges zikija umepigwa mwereka. Unajua challenge ni mingi, unaweza kuwa mgonjwa. Unajua kuna mtu akiwa mgonjwa kanisa atatoka, si ndio?
Mm-hmm.
Amepata shida fulani, mambo yameinuka, uwe na capacity ya kufanya nini?
Kumanage challenges.
Unaweza manage challenges. Unaweza manage challenges. Uwezo wa kudhibiti changamoto. Ukiwa na uwezo wa kudhibiti changamoto, utakuwa kiongozi mwenye mafanikio kwa mchungaji wako, si ndio?
Yes, sir.
Maana changamoto huwa hazikosi. Kama saa hii Sunday school wanapitia changamoto, walimu pia wa Sunday school. Walimu wa Sunday school wanapitia changamoto usiona hapo. Watoto wanakuja wamechelewa. Sasa hata vitabu waliacha, so hata ai. Wamekuja watano, wengi ndio hawajakuja. Sasa washindwa watafundishaje? Na unaelewa watoto kushika. Yaani kunakuwa na challenges. Wakija wasimama hapa waseme, baadhi ya wazazi wamekasirika. Ama unafikiria pastor juangi maneno. Wakianza tu kucomplain, baadhi ya wazazi wameshakasirika. Hawataki hiyo ujinga. Mkiondoa, tukikosa walimu wa Sunday school wameanza kulalamika. Nani atajitokeza atufundishie watoto? Nani tutafanyaje? Tutafanyaje? Akishapatikana hamtaki kuwatii viongozi wenyewe. Tunaona shida inatokea, si ndio? So kiongozi lazima awe na ule uwezo wa kuhandle challenges. Maana challenges nazo hazikosi. Challenges hazikosi.
Mkiwa bibi na bwana kwa nyumba, unajua tu kuja ibada mapema, mmoja akikuja ibada mapema, Sunday ya kwanza, Sunday ya pili, Sunday ya tatu, utasikia mmoja analalamika. Unaenda ibada mapema, unamwacha kwa nyumba kwa nini? Ni nini unakimbilia huko? Kwani nini tu mpaka huwa unataka tu kimbilie huko? Kwani hakuna watu wengine wanaweza anzisha ibada? Challenges. Uwe na capacity ya kuhandle, ya kumanage challenges. 13, be accountable. Be accountable. 13. Kama kuwajibishwa, ama ni kuwajibika, eh?
Kuwajibika.
Kuwajibika. Be accountable. Kwa mtu wa kuwajibika. Manake mfano, unaweza kuwa unaenda wrong, alafu unaambiwa urudi kwenye njia, si ndio eh?
Yeah.
Usianze kukataa, unafaa uwe mtu, uwe mwepesi. Unajua viongozi wengi wakati ambapo amechukua wrong way, kumrudisha ameshakasirika, hajafurahia kwa hiyo mchezo. Unajua atakufanya mpaka uogope kumrekebisha, si ndio? Kiongozi mzuri wakati ambapo anarekebishwa, haya, alikuwa anataka kufanya kitu fulani, amesema, anaambia no, usiendelee na hicho. Anafaa awe humble, anafaa awajibike, si ndio? Akubali. Akubali. Alikuwa anaenda njia mbaya, ameambiwa achana na hiyo, kaa pande hii. Haya, what about una post vitu kwa Facebook wa vijakaa sawa? Na mchungaji anakupigia simu anakuambia posti fulani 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 fulani, futa. Alafu unaanza maswali, kwani ina shida gani? So wewe unataka kuniambia nianze kukuelezea shida moja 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 mpaka nimalize? Kwanza futa, alafu kuja uniulize baadaye, mchungaji, nirekebishe mahali ambapo nilikuwa nimekosea, si ndio? Lakini uje kuanza kuuliza ina shida gani, namba 1 umeshafanya huo moyo wako cha kubaliana. Nithibitishie kwanza ndio nifu. Ni sawa na mchungaji kuombea ama kiongozi wako akwambie make sure leo usiku before saa 6, yani kabla saa 7 haijafika, umake sure umeomba. Alafu unamuuliza, na nikipitisha niombe saa 7 kuendelea? Na kama naweza ruka leo?
Swali sikusali.
Yaani unatafuta excuse. Baada weti kwanza, alafu mambo mengine ni baada.
Baadaye.
Na kama hata kuambia ni sababu gani, utajionea mwenyewe. Baada kwa uliomba, aidha kuna jambo lilikuwa litokee, utajua ho ndio sababu niliambiwa nifanye nini? Niombe kabla ya wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe. So be accountable. Unaweza kuwa umechukua njia wrong na urutishwe, uambiwe no, ruti kwenye order, ruti kwenye line. Hata mafundisho bado. Unaweza kuwa umeanza unafundisha lakini umechukua wrong path kwenye mafundisho. Na mchungaji anakuambia hilo somo ambalo unaendelea nalo, wachane tu nalo, liko na more errors. Alafu unaanza kumuuliza pastor, si ungeacha kwanza nifundishe kwanza yote? Hata ungesikiza yote kwanza ndio useme ina errors. Sasa hata sijafundisha, Na unajua mchungaji amesha wakati tu ulisema topic, alafu kaanza tulaini tuwili, akajua number one topic na kile unaongelea ni vitu viwili tofauti. So mwenyewe utakuwa confused na utatuconfuse. So kwanza liweke pembeni. Eh? Na watu ambao tumeambiwa usimame usihubiri. Unaambiwa sasa Margaret, kuna vile hapo kwa Injili kuna vile hujakaa sawa, kuna vitu unachanganya. So endelea kaa chini uendelee kujifunza until further notice. Na kuomba. So utaanza kusema sasa huu muda wote nimesimama mwaka mzima, miaka miwili nimekuwa nikifundisha. Sasa saa hii ndio umeona unisimamishe. Sasa kwanza kuharibu umesema until further notice. So kiongozi mzuri anafaa fanya nini? Awajibike, ati, si ndio eh? Number 14. Integrity. Integrity. Integrity ni?
Integrity ni unakuwa mtu mwenye, sijui nitaisema aje na Kiswahili. Mtu mwenye ako na jina mzuri. Yaani vile umelinda jina yako na ile mambo
Yes. Ni kama uadilifu eh?
ya
Ni kitu kama uadilifu. Sasa inakuwaje? Je, kanisa lako linaweza likakuamini? Unaweza ukalinda jina la, ndio kulinda jina. Kanisa lako linaweza likakuamini? Your church can trust you. Your church can trust you. Alafu jambo lingine, hauhitaji kuwa mtu wa kucompete. Yaani compete ni mashindano.
mashindano.
So unajua kuna yule anashindana na kiongozi wake. Ana compete na kiongozi wake. Usio mtu wa kucompete, bali ucomplete.
Hayo ni maelezo ya hiyo integrity.
Yeah. Usiwe mtu wa kucompete, lakini uwe mtu wa kucomplete, kukamilisha kitu, lakini si kucompete. Kuna Kiswahili moja ulisema?
Hiyo integrity kulinda jina
Kucompete.
au mashindano.
Yeah, usiwe mtu wa mashindano. Usianze kushindana na kiongozi wako. Unataka ufanye bora kumliko kiongozi. Unataka kujifanya ukijionyesha kwamba uko yani unashindana na yeye. Unashindana na yeye.
Kiongozi kitu tunaelewa. Hata wewe unaielewa.
Nini hiyo?
Nasema unataka kuonyesha kiongozi hata wewe unaelewa.
Unataka kumuonyesha kiongozi hata baadaye, hiyo ndio inaua watu wengi.
Tunakajua.
Umeshaigundua unaweza kuwa umeenda kwa kupea mtu ujumbe, badala akae chini asikilize kwa makini kila details, anaongea mingi. Unajua ujumbe huo unaisha, unakatika. Ana ukusa hii, analeta, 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 inabidi kumbuka wewe ndio unapeana ujumbe, lakini inabidi wewe ndio umetega masikio. Na anachukua kama 1 hour, 2 hours, 3 hours, 1 minute, 2 minutes, 3 minutes. Anaeleza mambo. Sasa unajua sasa ule ujumbe ambao ulikuwa umepepa, huo ujumbe huo unaanza kurudi. Wewe si muendea tena. So mwisho wa siku unaweza ukamwambia ni sawa, tutaendelea kuomba. Tutaendelea kuomba.
Maanake kuwa msikilizaji, si ndio? Kuwa mtu wa kusikia. Kuwa mtu wa kusikiliza. Kuwa mtu wa kusikiliza. So, usiwe mtu wa kucompete na kiongozi wako. So you can be great while serving. Unaweza ukawa mkubwa unapokuwa unaendelea, unaweza panuka, unaweza kuwa zaidi wakati ambapo unaendelea kutumika. Wakati ambapo unaendelea kutumika, unaweza ukawa mzuri wakati wa kutumika kwako. Unaweza ukapanuka, unaweza ukawa mkubwa wakati wa kutumika kwako. So ikiwa haya mambo utayazingatia, utatoka kweli mtu ambaye ameoshwa, mtu ambaye ni moto, mtu ambaye si wa kawaida. Glory to God. Lakini haya mambo ukiyafanya negative, yakikukula negative, basi utakuwa kiongozi ambaye basi utakuwa tu msumbufu, utauna manufaa, mikesha ukuji, ukai mikutano, tukikaa mikutano uchangii chochote, lakini baada ya mikutano wewe ndio wa kwanza kwenda kuambia mwingine hukupenda hii, sikufurahia hii, na wakati wa mikutano yenyewe uongei. Utakuwa kiongozi wa ajabu sana. So nafikiria haya yatatusaidia, haya 14 kwa leo, si ndio?
Yes, sir.
Yatatusaidia kama viongozi kanisani. Ni ombi langu kwamba uyazingatie, uyafuatilie, uende uyasome pia. Unakumbuka Absalom, eh?
Yeah.
Unajua Absalom alicompete na baba, eh?
Yeah.
Alikuwa anacompete na baba yake. Na wakati watu walikuwa wanakusanyika kwa baba yake wakienda mashauri na nini, usome hapo hiyo story utachekanga tu pole pole. Jamaa inakaa inasema hata afadhali wangekuwa wanakuja kwake. Yaani anaona exactly vile wanaenda kwa baba, anatafuta hata yeye wao wakija kwake hivyo hivyo pia. Sasa akawa ana compete na baba, anapika baba kweli kweli. Anapika baba kweli kweli. Alafu tukawa na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Ahithofeli, sio Ahithofeli.
Ahithofeli.
Huyo ndiye alikuwa mtoa mashauri kwa Daudi. Sasa akawa ameenda pande ya Absalom. My friend, hiyo story ukisoma bwana, ni vitu vinavyofanyika makanisani today, leo. Leo. Yule ambaye anakuwa anakula kiongozi ni yule ambaye anakuwa ako karibu na kiongozi. Unajua Ahithofeli ni mtu ambaye alikuwa mtoa mashauri mkubwa sana wa Daudi. Alikuwa karibu sana na Daudi. Yule ambaye ameaminiwa. Yaani kitu cha kushangaza, kiongozi anaweza, nizungumzia kiongozi, nazungumzia si nyinyi pia humu ndani ya makundi, kuna yule wale mna trust, si ndio? Kuna yule una trust kwamba hata kama huko anaweza akaendelesha kikundi. Ukampa maelekezo na akafanya. Unakuta huyo ndiye anafanya nini? Ndiye anakukula, ndiye anakujimba. Huyo ndio ana yaani huyo mwenye anajua siri yako, huyo ndiye anataka akuweke chini. Usiwe kiongozi wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila nitasema ni nini? Bwana anakuona. Huwezi fanya hivyo alafu niambie ati Bwana hakuoni. Bwana anakuona. Akina Ahithofeli, akina Absalom, Bwana jicho lake linazunguka kukuona. Ruth, na sasa mtu kama huyo nafikiria ndio Bwana anaona zaidi. Maana Bwana anaoji hatua zako step by step. Ukipinduka pande hii, jicho la Bwana liko pamoja na wewe. So usifikirie nafanya sirini kwamba Bwana haoni. Bwana anaona details per details. Wakati ambapo napika Daudi. Glory to God. Hallelujah. So roho za kina Absalom, roho za kina Ahithofeli zinashindwa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Bwana anainuka. Bwana anasimama katikati yetu. Tusimame kwa miguu yetu. So haya mambo yatakusaidia. Utayafuatilia pole pole Na mwisho wa siku tutakuwa viongozi bora zaidi wenye manufaa kwa kanisa la Kristo. Haleluya.
Amen.
Ni wale ambao tunaleta faida. Kiongozi ambaye anamuinua mwingine. Nikizungumzia viongozi, hata nyinyi viongozi mna wengine ambao mmewafanya viongozi wadogo humo katikati. Unatarajia kwamba wakuinue mkono, wakusimamishe, sio wakuseme. Wakisema tukae kikundi, unajua watu ni funny by the way. Tukae vikundi, wengine hawakai vikundi. Napitia pembeni. Tukae kwa matarasa, wamaji wote wamekimbia. Wote wamekimbia, haoni mtu. Anabaki mmoja, unashindwa sasa, huyu mmoja nitafundisha somo mzima. So hili somo wengine wote limewapita. Unaona vile wanatupatia kazi ngumu. Wanatupatia kazi ngumu. Very wrong. So mambo ambayo tumeyasoma hapa ya mwisho hii ya 1 mpaka 14, nafikiri tunaweza tukaomba Mungu kwamba atujalie hiyo, atujalie kutembea katika haya mambo, si ndio?
Yes, sir.
Ili tuwe viongozi ambao tutazaa matunda kwa kasi ya Kristo. Tunaweza tukaomba haya mambo wakati tumesoma kuna yale yamekaa hapa kwa kichwa chako. Una focus kwamba Mungu, nataka niwe hivyo. Nataka niwe kila ambacho nimefunzwa leo. Nataka niwe kiongozi, niwe sawasawa na kila ambacho nimefundishwa. Niwe kiongozi ambaye nitakuwa na manufaa, nitakuwa na faida kwa kasi yako, kwa mchungaji, kwa huduma. Kiongozi ambaye atapepa maono ya kanisa, atapepa maono ya huduma. Kiongozi ambaye nitakuwa uniwezeshe Bwana niwe na ule uwezo. Wakati challenge zinakuja niwe na uwezo wa kuweza kushughulika, kuweza kuzitatua, kuweza kukabiliana nazo. Unaomba ukifocus katika hayo kwamba Bwana akuwezeshe, Bwana akusaidie. Neema ya Mungu ionekane, ikusaidie, kuinue. Uwe kiongozi bora, kiongozi mtiifu. Kiongozi ambaye ni supportive. Kiongozi ambaye ako tayari kuinua mikono ya mchungaji, kiongozi ambaye yuko tayari kuinua mikono ya kiongozi wake. Ili tufike mahali ambapo Bwana alikusudia tuweze kufika. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God. Amen.
So tutaombea viongozi wote na tutaombea viongozi wote kwamba Mungu aweze kuonekana na Mungu atujalie.